Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kozi, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana ndani na nje ya nchi, basi Marioo amekuwa ni msanii ambaye ni tishio sana kwa sasa. Watu wengi wamekuwa wakimtazama Marioo kama ni msanii ambaye anakuja vizuri na anafanya poa sana. Kuna uwezekano akateka soko la kimataifa. Of course kuna ngoma kadhaa ambazo ameweza kuziachia Marioo na ni miongoni mwa ngoma ambazo zimebamba sana ndani na nje ya nchi, lakini pia mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Hivyo basi Marioo ameingia kwenye kundi la wasanii wanaofanya poa sana ndani na nje ya nchi. Ukiambiwa wataji wasanii ambao wanafanya poa sana, basi huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Abdukiba na wasanii kibao. Lakini unaambiwa Marioo na yeye ameingia kwenye listi ya wasanii bora kutoka Tanzania wanaofanya poa sana ndani na nje ya nchi. Kwa kipindi hiki Marioo amekuwa akionekana yupo karibu sana na nguli wa muziki kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz ama Simba. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna tuzo za Sound City ambazo zilikuwa zinatolewa huko nchini Nigeria. Watanzania wengi sana walikuwa nominated kwenye tuzo hizo, akiwemo mwanamuziki Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Nandy pamoja na Marioo. Lakini wakati wa utoaji wa tuzo hizo tuliweza kumshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz akiongozana na crew yake ya WCB, lakini pia pembeni alikuwa ameambatana na Marioo. Of course safari ilikuwa poa sana kutokea jijini Dar es Salaam mpaka huko nchini Nigeria. Tuliweza kushuhudia Diamond Platnumz pamoja na Marioo, wote wawili waliweza kukosa tuzo. Hakuna ambaye alibahatika kuchukua tuzo na kuileta nyumbani Tanzania. Of course kama ambavyo walikuwa wameenda mikono mitupu, basi waliweza kurudi mikono mitupu bila kurudi na tuzo yoyote ile. Na mkali kutokea nchini Nigeria, Burna Boy, yeye ndiye aliyekuwa ameongoza kwa kuondoka na tuzo tatu. Alifanya poa sana na alikuwa amepata shangwe la kutosha. Lakini kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye aliweza kurudi mikono mitupu na kuweza kuambulia chochote. Hata hivyo, msanii Marioo na yeye pia aliweza kurudi mikono mitupu bila kuambulia tuzo yoyote. Sasa unaambiwa baada tu ya wawili hao kuweza kurudi nchini Tanzania, wamekuwa na ukaribu mkubwa sana ambao watu wamekuwa wakihisi kuwa huenda mwanamuziki Diamond Platnumz anaweza akamsaini Marioo kwenye lebo yake ya WCB Wasafi. Of course kwa sasa mwanamuziki Marioo amekuwa akifanya poa sana, baadhi ya makampuni mbalimbali amekuwa akimtolea macho na kumtaka kumsaini kwenye lebo zao. Diamond Platnumz kuna uwezekano akawa ana overtake hilo jambo la kumsaini msanii Marioo. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, miezi kadhaa iliyopita Marioo alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize. Of course walikuwa wanazunguka pamoja, lakini kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna show ambayo aliweza kuifanya mwanamuziki Harmonize huko Mbagala za KM, na moja kati ya wasanii ambao aliwaalika ni Marioo. Marioo aliweza kualikwa pale na akaperform show moja bab kubwa, lakini pia ukaribu ukaendelea kuwa mkubwa zaidi, ambapo watu walitafsiri kuwa huenda Harmonize atamsaini Marioo kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Lakini for this time Marioo ule ukaribu na Harmonize umepotea, lakini ukaribu ambao unaonekana sana yupo na Diamond Platnumz. Kuna picha kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikitrendi sana kwenye mtandao wa kijamii hasa Instagram, zinamuonesha Marioo akiwa karibu na Diamond Platnumz wakifly. Lakini pia jambo ambalo limeshtua watu ni ile connection ambayo ameweza kuitoa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa Marioo. Kuna video ambayo imekuwa ikitrend sana inamuonesha Marioo akiwa huko nchini Nigeria amepata bonge moja la connection ya kufanya ngoma na producer mkubwa sana ambaye amekuwa akifanya kazi za kina Davido, Wizkid, kina Burna Boy, kina Kizz Daniel. Sasa tunaambiwa mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kutoa shavu hilo kwa Marioo. Sasa hili ni shavu ambalo linaeleweka kuwa huenda utakuwa ni mpango wa kumsaini Marioo kwenye lebo ya WCB Wasafi.
Marioo anaonekana anafanya ngoma kubwa zaidi huko nchini Nigeria, na kama inavyoeleweka ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akitumia pesa nyingi sana pale tu ambapo anataka kusaini vijana wapya kwenye lebo yake ya WCB Wasafi.
Yes, ebana, mpaka sasa mwanamuziki Diamond Platnumz hajaweza kufunguka kuongea chochote kuhusiana na swala la yeye kumsaini Marioo kwenye lebo yake ya WCB Wasafi, lakini kinachoonekana kwa sasa ni kwamba kumekuwa na peji mbalimbali za Wasafi ambazo zinaonekana kumposti sana Marioo, lakini pia wengi wamekuwa wakiandika welcome Marioo, yani wakiashiria kwamba wanamkaribisha WCB Wasafi. Yes, hao ni mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia hao ni mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti sana Wasafi, wanaonekana wakiendelea kumsapoti Marioo na wakiendelea kumkaribisha. Lakini ukirudi nyuma ni kwamba historia ya Marioo kwenye game la muziki wa Bongo Flava ni historia ambayo kidogo imekuwa na ukakasi na imekuwa na uzito sana. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Marioo yeye hakuwahi kuingia kwenye usanii na wala hakuwahi kutarajia kwamba anaweza akaja kuingia kwenye usanii na akaja kuwa mwanamuziki mkubwa hapa nchini Tanzania. Ishu ni kwamba Marioo kazi yake yeye ilikuwa ni kushinda studio na kuwaandikia wasanii nyimbo. Yaani msanii akienda pale basi yeye anamwandikia nyimbo na biashara inaishia hapo. Marioo hakuwahi kufikiria kwamba kuna siku ambayo na yeye ataingia studio ataweza kuimba. Sasa tunaambiwa baadaye watu wakaanza kumsifia kwamba umekuwa ukiwaandikia watu tu siku zote, na wewe jaribu kuimba, unaweza ukaimba na ukafanya poa sana. Hapo ndipo star wa muziki nchini Tanzania Marioo alipojaribu kuimba na akatoka na ngoma moja babu kubwa sana ambayo ilitamba ndani na nje ya nchi na ikaja kufungua milango ya baraka kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Mpaka sasa tunamtambua kwamba Marioo ni msanii, anafanya poa, ana vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya. Hii yote inatokana na ile kazi yake ya mara kwanza kabisa ya kuandikia wasanii mbalimbali nyimbo, na kipaji chake kwa sasa kimekuwa kikikubalika zaidi na wasanii wakubwa sana. Hata mwanamuziki Diamond Platnumz amenyosha mikono kwa Marioo na amekuwa akikubali kazi za muziki zinazofanywa na Marioo, na ndio sababu ambayo ilisababisha Diamond Platnumz aweze kuongozana na Marioo kutoka hapa nchini Tanzania na kuenda naye moja kwa moja Nigeria, na wamekuwa wakimtaka sana Marioo. Sio Diamond Platnumz pekee bali kumekuwa na makampuni mbalimbali ambayo yanatamani kufanya kazi na Marioo. Hii yote inatokana na muziki wake jinsi ambavyo amekuwa akiufanya, lakini pia heshima aliyokuwa nayo na vile ambavyo amekuwa na kipaji cha kuwaandikia watu na kuandika nyimbo nzuri zaidi ambazo zimekuwa zikiwakonga sana watu. Lakini jambo kubwa ambalo limekuwa likisumbua sana mtandaoni kwa sasa ni kwamba kwa mara ya kwanza Marioo alionekana akiwa na Harmonize, lakini kwa sasa Marioo ameonekana akiwa na Diamond Platnumz sasa, na watu wamekuwa wakijivutia uzi, yani wale mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakimvuta Marioo upande wa WCB Wasafi, lakini pia hata wale mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakimvuta Marioo kwenye upande wa Konde Music Worldwide. Wengi wamekuwa wakisema Marioo unatakiwa usainiwe kwenye lebo ya Konde Boy ambayo inaweza ikawa ni lebo ambayo inaweza ikasimamia vizuri kazi zako, kwa sababu ni lebo ambayo haina msanii yoyote kwa sasa zaidi ya Harmonize. Lakini pia upande wa WCB Wasafi wanasema kwamba Marioo kama atafanikiwa kusainiwa na WCB Wasafi, basi na yeye atasogea mbele zaidi ya hapo alipokuwa. Sasa ukiwa kama mdau wa mziki mzuri wa Bongo Flava, pia una nafasi ya kudondosha maoni yako hapo chini. Unahisi Marioo akisainiwa pande gani ya lebo atakuwa poa sana? Hapa nikimaanisha kwamba je, asainiwe WCB Wasafi ama asainiwe Konde Music Worldwide? Una nafasi ya kutoa mtazamo wako kwa kucomment hapo chini ukaniambia jambo gani litakuwa ni poa zaidi, Marioo kwenda Wasafi ama Marioo kwenda Konde Music Worldwide. E bwana, huyo ndio Marioo na hayo ndio mashavu ambayo yameendelea kummiminikia. Ameendelea kupata mashavu mengi sana, hapa nikimaanisha bahati kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.